Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena katika chaneli yako inayokupa habari za kijamii, burudani pamoja na michezo. Kwa siku ya leo tukibakia katika habari za kijamii, tuko katika bara letu la Afrika, tunadondokea katika nchi ya Ghana. E bwana, katika tamaduni za nchi tofauti tofauti, zipo zingine unaweza kusema ni za kufurahisha na zingine unaweza kusema ni za kusikitisha. E bwana, katika nchi ya Ghana kuna utaratibu ambao pengine Afrika Mashariki hatuna vitu vya kushangaza kama ilivyo magharibi mwa Afrika. Sehemu hiyo kuna vitu vingi vya kushangaza mpaka unaweza kuhisi ni utani au maigizo. Nchi ya Ghana, hasa mji mkuu wa Accra, kuna mila ya kutengeneza majeneza kwa staili tofauti. Fundi seremala atatengeneza jeneza kulingana na kazi aliyokuwa nayo marehemu au kitu gani marehemu alikuwa anapenda kufanya au kujivunia. Mfano, marehemu alikuwa ni rubani, basi fundi seremala atatengeneza jeneza mfano wa ndege kwa kutumia mbao. Kama alikuwa ni mvuvi, basi jeneza lenye mfano wa samaki litatengenezwa. Kama alikuwa ni mlevi, basi litatengenezwa jeneza lenye mfano wa chupa ya pombe. Unaambiwa mtazamaji, mila hii hufanywa zaidi na watu wa kabila la Ga ambao wanaamini kuna maisha baada ya kifo. Wanaamini kwamba maisha yake yataendelea hivyo hivyo hata baada ya kifo kama alivyokuwa akiishi duniani. Haya majeneza sasa hujulikana kama fantasy coffin au proverbial coffin au kwa lugha ya watu wa Ga hujulikana kama Akadi Adekai. Lakini katika nchi hiyo ya Ghana sio kila mtu huzikwa katika haya majeneza. Inakuwa ni kwa ajili ya viongozi wa familia na watu maarufu katika jamii. E bwana, ni mila ambayo huenda ikija katika nchi yetu ya Tanzania itakuwa ni kioja, japokuwa watu wengi wanatamani vitu kama hivi vingetokea ili kupunguza ile hofu ya wananchi kulisogelea jeneza endapo mpendwa wao atakuwa amefariki dunia. E bwana, jeneza kulisogelea yahitaji moyo, lakini ikitokea limetengenezwa kwa mfumo wa chupa, litakuondolea kidogo wasiwasi na uoga. E bwana, ilikuwa ni Manyuz TV, nilikupa updates ya story hii ambayo inahusu majeneza yanayotengenezwa kwa mfumo wa kazi ambayo anaifanya marehemu kabla ya kufariki na baadaye kutengenezewa jeneza mfano wa kazi aliyokuwa akiifanya. E bana, tukutane baadaye kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa, ni kuage tu, chao.